Hii ni kutoka katika kijiji cha mziki wa Bongo Flava ambacho kina vibwengo, kina vimbweka, kuna mazimo, kuna minyoka mikubwa imejazana. Basi iko hivi, leo hii usiku wa sasa hivi kuanzia mida ya saa 4 mpaka saa 5 usiku vimekuwa ni vijembe vizito. Yani Instagram imesimama. Imesimama kivipi? Hawa ni ndugu wawili ambao ni Harmonize na Rayvanny aka Chui ambao wameweza kutunishiana vifua na nusu la unaambiwa wazichape. Kama wangelikuwa karibu basi wangeweza kuoneshana ubavu, yani mkono kwa mkono. Ni kwa namna gani vimeibuka vijembe na maneno ya nguoni kabisa. Ni baada ya msanii Harmonize kuweka post katika Insta story yake akisema, basi wasanii wa Bongo tujitahidi sasa hivi tusiimbe nyimbo za pombe, maana kila mtu sio kwamba ni mlevi au sio kwamba kila shabiki wa mziki huo anapenda nyimbo za pombe. Akaibuka Rayvanny na kumjibu, oya bwana, usituzingue, hujawahi kutengeneza nyimbo ya pombe ambayo imehiti hiyo mandakiwe washukuru wa South Africa. Hapo sasa unaambiwa ndo yakaibuka mazito ambayo tulikuwa hata hatuyajui. Konde Boy hakuweza kukubali kupigwa shuti, hapana, akujifanya kama golikipa wa Ihefu, alikubali kurudisha mpira nyavuni kama Mayele. Akamwambia dogo, unachelewa sana, wewe bado una muda wa kutafuta na bado uko chini ya lebo, japo inaonekana umetoka, umesainiwa kwenye lebo huku ukiwa unamilikiwa na Diamond Platnumz. Bwana yakamwibua tena Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya aka Chui, akamwambia bwana wewe usinitishe na haunisumbui kwa sababu hauna hata nyimbo moja ambayo ina views kuliko nyimbo zangu kwenye platform zote za online. Mimi ni mkubwa kuliko wewe na mimi ni msanii mkubwa hata international recognition, mimi ni mkubwa zaidi yako wewe, hata tuzo unifikii. Bwana we, hatulali, unaambiwa ukizima data ujue umechelewa. Kaa hapa hapa Perfect Media TZ nikupe uhondo wote huo. Konde hakuweza kusimama, alirudi tena kwa kujibu kama shuti la Mayele, akasema bwana mdogo wangu ulisambaza ile picha ya Dick ili niweze kujinyonga, lakini mimi nishakomaa na mimi ni mkubwa, nimeendelea, nime move on na bado ninasonga na maisha yangu. Nakupenda sana Vanilla. Alimuita jina la utani na kumuita Vanilla. Hiyo imeibua tena mzozo na mijadala kwa Vanny Boy, akarudisha mashambulizi, akamwambia hiyo lebo na imiliki sio lebo yako, hiyo ni lebo ya jembe, na kwanza huna nyumba, unaishia kuposti nyumba ya Sara ambayo haijaisha. Ikawa ni balaa, ni pazito, yani ni pamoto. Endelea kukaa hapa hapa, mimi nitakupa update zote unazozitaka. Usisahau kusubscribe, hilo ndo la msingi kabisa. Thanks a lot my people.